Yes, hello, karibu sana katika chaneli yetu ya JIAJIRI TZ. Upo na mwalimu wako na Mtike. Husika nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki uweze kupata maarifa. Leo tutaangalia jinsi gani ya kuweza kutengeneza sabuni yetu ya kuogea au wengine wanaita shower gel. Ya kwangu ni hiyo hapo, sikuiweka rangi, na ndivyo ambavyo napenda na ndivyo wateja wangu nilivyowazoesha. Husika nami mwanzo mpaka mwisho uweze kupata hayo maarifa. Kitu cha kwanza kabisa ni kuweza kutambua malighafi gani ambayo unapaswa kuwa nayo ili uweze kukamilisha zoezi zima la kutengeneza sabuni yako ya kuogea au shower gel. Lazima uwe na silesi au wengi wanaita kama ni ungelori. Pia unapaswa kuwa na cup B hiyo kwenye chupa. Sawa. Pia unapaswa kuwa na glycerin kama hiyo. Ukishakuwa na glycerin lazima uwe na DMD kwa ajili ya kuweza kutunzia sabuni yako. Baada hapo utapaswa kuwa na perfume kama hiyo. Unapaswa kuwa na rangi. Rangi yangu nilishaiyeyusha katika maji na nitakuelezea mbele kwa nini niliyeyusha kwenye maji. Lazima uwe na measuring cylinder kwa ajili ya kuweza kupimia michanganyiko yako au kemikali zako. Lazima uwe na chumvi ambayo niliyeyusha hiyo hapo. Sasa ukishamaliza kutambua malighafi au ukishaandaa malighafi, hatua ambayo inafuata ni utendaji. Utaandaa ndoo lako safi, au kama unatumia jaba is okay. Then utachukua silesi yako utamimina katika ndoo au katika jaba ambalo unalitumia, sawa. Baada ya hapo make sure kwamba ndoo lako ni safi, sawa. Baada ya hapo unapaswa kuikoroga ile silesi yako mpaka ije kuwa kama cream, sawa. Sasa kama unakoroga afu inaleta ugumu ugumu kidogo, basi unachukua maji kidogo unaongeza, then utakoroga. Baada hapo utaangalia hatua ambayo inafuata. Niliilainisha kidogo na mwiko wa kawaida ule. Baada ya hapo nikachukua mashine yangu au mixer, nikaendelea na zoezi zima la kuweza kuikoroga hadi pale itakapofikia hatua silesi yangu imekuwa laini kabisa, sawa. Imeshakuwa laini kwa maana imechanganyika vizuri, haitengenezi yale mabuja mabuja. Kwa hiyo baada hapo ndo utaangalia hatua gani ambazo nafuata. Ukiwa unakoroga huku unakuwa unaongeza maji kidogo ili kuweza kulainisha. Ikishakuwa tayari ishafikia hatua kama hii, unaongeza cup B yako. Kuna vipimo ambavyo unapaswa kuvifuata, sawa. Utaongeza cup B. Baada ya kuongeza hicho kitu utaendelea kukoroga ili mchanganyiko wako uweze kuwa laini kabisa. Kumbuka hii cup B inaenda kutumiwa kwa ajili ya kuogea moja kwa moja, kwa maana kuogea na binadamu. So make sure unatengeneza katika standard ambayo ni inahitajika, sawa. Standard ambayo ni bora kabisa ili uweze kufanya biashara, kwa sababu unapokuwa na kitu bora, umejifunza jinsi gani ya kuweza kutengeneza labda shower gel mzuri, mtu akiogea anapata matokeo mazuri, inanukia, inaleta, yani mtu anapoogea anapata kufarijika, basi inakuwa ni rahisi wewe kuweza kufanya biashara na sio vinginevyo. Unaona? Yes, unapaswa kuendelea kukoroga mchanganyiko wako hadi pale itakapokuwa imechanganyika vizuri kabisa. Hapo ndipo utakuwa katika wasaa mzuri wa kuweza kufuata hatua zingine za utengenezaji wa shower gel au sabuni yako ya maji ya kuogea. Hiki ni kitu kizuri sana kwa maana ukitengeneza kitu na mwingine akishaanza kuitumia na akawa addicted, basi inakuwa vizuri kabisa kuweza kufanya naye biashara. Yes, hapa sasa hivi nilipima glycerin yangu na nikaongeza hivyo. Kwa hiyo baada ya kuongeza hicho kitu, kwa maana baada ya kuongeza glycerin na koroga kama kawaida. Make sure kadri unavyoongeza kitu, umetoka kuongeza kitu kingine, una add a new ingredient, make sure unakoroga vizuri, sawa? Usiwe tu umeweka basi unaweka unarundika, hapana, hakikisha unakoroga. Na utiaji wa maji, yani kwa mfano labda unatengeneza lita 100 alafu unatumia njia za kawaida, unatumia manyo, make sure unaongeza kidogo kidogo huku unakoroga, unaongeza kidogo huku unakoroga, hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa. Baada hapo nikaongeza DMD yangu hapo, au wengi wanaita DMH solution, nikaendelea kukoroga kama unavyoona hapo, na mambo yakawa vizuri kabisa. Naona naongeza maji kidogo, naongeza maji, baadaye nitaongeza na perfume, nitaongeza na hapo naongeza chumvi sasa, perfume nilishaweka. Naongeza chumvi yangu hapo na nitaendelea kukoroga ili kuifanya sabuni yangu iwe mzito, kuifanya sabuni yangu iwe bora, kuifanya sabuni yangu iweze kupendwa sana. Sawa? Kama umependelea video hii usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, kwa sababu utakavyo subscribe basi ndivyo ambavyo utaweza kuweza kupata notification pale tutakapokuwa tumepakia video nyingine, kwa sababu kazi yetu ni kusogezea maarifa, alafu wewe unachukua yale maarifa unayatendea kazi na mambo yanakuwa vizuri. Pia usisahau kuna madarasa yetu kule WhatsApp ambayo tunaendelea kufundisha vitu mbalimbali, sawa? Kwa hiyo unaweza kujiunga na darasa letu kule WhatsApp kupitia hiyo namba ambayo nimeandika hapo 065 3463 133. Sasa ukishamaliza sabuni yako umekoroga vizuri kabisa, shower gel yako imeshakamilika tayari, unapaswa kuiacha iweze kupoa. Kupoa kwake au kuiva ni kwamba lile povu lote linatengemaa na kuwa chini kabisa, povu halionekani. Baada hapo utakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kufungasha sabuni yako na kuweza kuipeleka sokoni. Kwa hiyo utakuwa umeshaandaa vifungashio vyako safi, Umeshaandaa kila kitu, labda sticker kama unavyoona hapo, unaona? Shampoo yangu niliipa jina la Nisha Shower Jelly kama unavyoiona hapo, kwa vitu kama hivyo. Sasa kule WhatsApp huwa tunafundisha masomo ya namna mbalimbali, labda darasa la sabuni za maji mbalimbali, kule utasoma labda disinfectant liquid soap na vitu vingi. Karibu sana darasani uweze kujiunga nasi, uweze kupata vipimo na kila kitu. Asante.